Tumetumia milioni 19,956,160 na kila pikipiki imegharimu shilingi milioni 2,850,888. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninaomba uanze na zoezi hili la kukabidhi pikipiki.
Mshawaka yenye mungurumo, makofi na vigelegele vingi kwake Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Saadi Mtambule, na bila shaka anaondoka nayo. Inaondoka, makofi kwake ya moja kwa moja.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Nitoe wito kwa wenzetu ambao mnapewa hizi pikipiki siku ya leo, maafisa ugani. Kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti na madiwani wako wote. Hongereni sana kwa kutenga fedha na kuziachia hizo fedha sasa kuziruhusu hadi mkaenda kununua hizi pikipiki. Lakini kushukuru sana na kukupongeza dada yangu Happiness Liza, mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji, pamoja na wataalamu wako kwa kuliona hili. Ni wazo na ni jambo moja zuri sana. Tunaposema kilimo, hatuwezi tukasema kwamba tutafanikiwa bila kuwa na vitendea kazi, bila kuwa na wataalamu. Sasa mtaalamu asiyekuwa na kitendea kazi hawezi akawa mtaalamu, kwa sababu kuna baadhi ya kata anahitaji kutembea kilomita hadi 10. Sasa atawatembeleaje wakulima 1200 kwenye kata hiyo kwa kutembea huo umbali wote? Inakuwa shida. Kwa hiyo kupatikana kwa vifaa hivi kwa kweli ni jambo zuri, na tunaona kilimo kwenye halmashauri ya mji huu wa Mafinga kitaenda kupaa. Kwa hiyo mkurugenzi, mheshimiwa mwenyekiti na madiwani wote, hongereni sana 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 kwa kutoa fedha na kununua hizi pikipiki. Mimi nitoe wito kwa wenzetu maafisa ugani. Pikipiki hizi kama tulivyoona milioni 19 na ushee si kitu kidogo, lakini hatukuwa nazo. Kwa hiyo mimi nitoe wito matumizi mazuri ya hizo pikipiki. Tumeambiwa hapo na mheshimiwa mwenyekiti tusije tukaziona hizo pikipiki sasa zimegeuzwa kuwa ni bodaboda, itakuwa ni mbaya. Unazitumia hizo pikipiki kwa matumizi yako binafsi ya kujipatia kipato. Hiki ni chombo cha kukusaidia wewe uweze kutekeleza majukumu yako sawa sawa, ni vizuri ili uweze kuwafikia wakulima. Kwa wenzetu ambao mnapewa hiyo mikopo leo, nikushukuru sana katibu na mwenyekiti na waheshimiwa madiwani na mkurugenzi kwa maelezo haya ya utangulizi. Tunaenda kutoa hiyo milioni 250 na laki 4 hivi, si kiasi kidogo, ni kiasi kingi, lakini ukilinganisha na mahitaji ya mikopo kwa maana ya halmashauri mzima, hicho kiasi ni kidogo. Kwa maana hiyo tuna wenzetu wengi wako huko nyuma waliomba hiyo mikopo hawajaweza kuipata kwa sababu haitoshei. Kwa hiyo ninyi mna bahati, na mimi niseme hongereni sana kwa kupata hiyo mikopo ya shilingi milioni 250. Matarajio sasa ya halmashauri na serikali, wakati tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na halmashauri imetekeleza kwa vitendo kwa kutoa hicho kiasi, sasa wajibu umebaki kwenu wote mliopewa, walemavu, vijana na wanawake, kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo mmepewa, mikopo hiyo ambayo haina riba, ni kwenda kuitumia vizuri. Kwa hiyo tunatamani sana kuona kwamba pesa hizi ambazo mmezipata leo mnazitumia vizuri na kwamba mnazirudisha ili tuwapatie na vijana wengine na wanawake wengine na watu wenye ulemavu wengine, ili tutengeneze ajira nyingi. Hatutarajii tuanze tena hapa kukamata kamata, tuanze tena hapa kuwachukua kuwapeleka mahakamani, lakini ikibidi hatutasita kufanya hivyo, kwa sababu hiyo sio hela ya bure, ni hela umepewa ukazalishie alafu irudishe. Usipoirudisha tutasimamia.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakwenda kutoa shilingi milioni 250,894,793 ambazo zitakwenda kugawanywa kwa mchanganuo ufuatao: milioni 112,099,214 kwa vikundi vya wanawake, lakini pia milioni 103,622,386 kwa vijana kwa maana ya K na M, na watu wenye ulemavu watapata shilingi milioni 35,173,193. Hivyo jumla ndio hiyo 250,894.793.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama alivyosema mkurugenzi, tunawakabidhi pikipiki wenzetu maafisa ugani baada ya kufanya tathmini sana kwamba wenzetu wanafanya kazi na wakulima wetu huko vijijini na wafugaji, mara zote kumekuwa na changamoto ya usafiri.
Maana maeneo mengi wanatamani kufika, lakini hii imekuwa changamoto baada ya kilio cha muda mrefu. Hatimaye wataalamu wetu chini ya mkurugenzi wetu wakafanya tathmini na sisi madiwani tukaridhia kwamba tutenge kiasi cha mapato yetu ya ndani ili kuwasaidia maafisa ugani hawa wafanye kazi kwa weledi katika maeneo yao. Ombi langu kwao, Mheshimiwa DC, unasikia huko hapa na wenyewe wanatusikia, vyombo hivi wasaidie katika majukumu yenu. Itakuwa ni ajabu sana hizi pikipiki umepewa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, lakini mwisho wa siku tunazikuta mtaani zinafanyika kama bodaboda. Hii itakuwa ni kama kashfa kwa halmashauri. Tunaamini kupitia vyombo hivi mnafanya kazi kwa weledi na mtapunguza kero na changamoto. Mara nyingi mmekuwa mkipigiwa simu sana maeneo tofauti, na sisi tunashindwa kuwalaumu kwa sababu ya vyombo vya usafiri mnashindwa. Lakini sasa sisi kama halmashauri tumewakabidhi kazi kwenu sasa kuvitunza ili viwasaidie katika majukumu yenu. Lakini Mheshimiwa DC, pia leo kama ilivyo kawaida yetu kama halmashauri, maagizo ya serikali na Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa mapato yetu ya ndani tumetenga kiasi hicho cha fedha milioni 250 na pointi kwa ajili ya kuwapa wajasiriamali kwa makundi hayo matatu. Ombi langu sasa, wanakabidhiwa leo fedha hizo ziwasaidie. Kimsingi mkopo huu dhana yake ni kuwasaidia wajasiriamali watoke hatua moja kwenda nyingine ili iweze kuwasaidia katika maisha yao magumu. Tunaamini mikopo hii wataichukua, wataenda kuizungusha kwa maana ya kibiashara, na mwisho wa siku Mheshimiwa DC wairudishe ili kwamba na watu wengine tena waweze kupata. Kwa taarifa Mheshimiwa DC, thamani ya waliokuwa wameomba mikopo kwa halmashauri nzima ilifika zaidi ya bilioni 2. Lakini fedha ambazo tumezitenga kwa mapato kwa robo hii ni milioni 250, jambo ambalo unaweza kusema kama asilimia 10 hivi. Kwa maana hiyo ni kwamba watu wengi wamekosa mikopo, wamepata hawa wachache. Ombi langu ni kwamba mpewe kipaumbele na dhamana hiyo ambayo sisi halmashauri tumewapa muilinde, ili kwamba mtumie fedha hizi mrudishe na wenzenu wengine ambao wamekosa wakati mwingine waweze kuzipata. Baada ya kusema haya, ninakushukuru sana Mheshimiwa DC kwa zoezi hili, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mafinga oye!
CCM oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii ya kuwashukuru sana mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani pamoja na wewe mkuu wa wilaya kwa kuliona kwamba mtenge fedha kwa ajili ya kuwapa wanawake, vijana pamoja na wenye ulemavu. Nina imani kwamba mikopo mnayoitoa leo hii itaenda kufanya kazi nzuri kwa sababu vikundi hivi tayari vimejipanga kufanya biashara. Lakini niwaombe wakina mama, mnapopewa hii mikopo pamoja na vijana, hakikisheni mnairudisha ili na wengine nao waweze kupata, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha vikundi vyote vya Mafinga mji vinapata mikopo. Mikopo hoye! Lakini pia nipongeze mkuu wa wilaya na mkurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kuona kwamba mwape maafisa ugani pikipiki za kufanya kazi. Hizi pikipiki naomba zikafanye kazi iliyotarajiwa, kuhakikisha kwamba mnawafikia wananchi wetu kule kwenye vijiji, kuwapa elimu ya ugani ili waweze kufanya kazi vizuri. Pikipiki oye! Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, niwapongeze kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Samia Suluhu oye!
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.